Serikali ikuje out very clear. The government, ni kwamba mmeshindwa
Huyu jamaa ni gay, si ndio?
Ni gay ukweli?
kulinda watu wa Lamu,
Bwana ni bo.
Tulimpita juzi campus anasema.
mmeshindwa kulinda watu wa Lamu ama what is happening? Because you cannot tell me 2 weeks
Na ni mtu wa NAT. Alikuwa anafanya nini huko?
Sijui alikuwa na
ago watu they were attacked.
Na ni HIV positive.
ana HIV.
Yes, they were attacked in Juhudi Salama, watu watano wameuawa.
Anamezanga ARV only. Hata anaeleza tu venye alipata.
These people hawakwenda mahali. So did you pursue these people?
Alipata aje?
Kwa sababu you cannot tell me they went to Somalia, then within 2 weeks wameenda Somalia na wamerudi tena and they have attacked people.
Kwa kijana mwenzake. Ndio alimpea. Yeye anaongeanga ogopange.
We have to be told the truth. Yeah? If the government is not ready to protect our people, nilisema hivi mkanishika in 2022, and I'm saying this again, if the government is not ready to protect our people, then we are ready to protect ourselves. Eh? Mtupe weapons, we protect ourselves. Or rather, we are going to equip our people to protect themselves. Watu hawezi kuwa wanauawa kama wanyama. The government, nyinyi mnafuatana tu na waandamanaji, watu ambao they are exercising their rights in Nairobi. Na watu in Lamu, they are being murdered. Wanauawa, watu they are being attacked brutally by ruthless Al-Shabaab mwitu, because I want to tell you the truth that these people are not Al-Shabaab. These are not Al-Shabaab. Hakuna Al-Shabaab ambaye anajua kwamba watu waliohepa makwao wameenda kukaa pale Juhudi Primary. Tell us the truth. Tell us the truth, the government. Ni nini mnajua ambacho hamwambii mwananchi? Because hawa watu wanauawa tu, they are being murdered every day. Yeah? Hii grenade kama zinge hit the target, the classes kama zingechomwa, watu wakiwa ndani, watu wangapi tungepoteza? In 2014 we lost more than 100 people. Then these people leo kama hiyo grenade inge hit the target, wangeua watu more than 200. Yeah? Na mnataka kutuambia when we say we want to protect ourselves, inakuwa it's a very grievous sin. Yeah, tukisema kwamba sisi pia tutatafuta hizi bunduki, we equip our people waanze kujilinda, mnaona kama tunasema vibaya.
Unasikia baridi? Ah, unasikia joto?
Our leaders na nyinyi mmekuwa tu flower girls. You are walking around right now is a very fast solution, a very unpopular opinion ya kujilinda vijana wetu, wanaume wetu. Jabashi ya.